By the way, my nickname is Wi-Fi. Stay connected, ili trendy.
Wi-Fi.
Wi-Fi.
My name is Free Wi-Fi. Stay connected so you can trend. Stay connected so you can trend. My name is Free Wi-Fi. Konde Boy, Jeshi, Tembo, Free Wi-Fi.
Search, connect. Connect yourself. It's free, by the way.
It's free.
Free. No password.
It's free.
Muda mwingine naichenjigi jina. Naitaga utanipa, afu password yake ni ndio.
Message to all the promoters that's been lacking. Book your show. Don't be cheap. Book your show. Let's go. We need at least 25 states.
Ebana, HARMONIZE yuko na balaa lingine mjini ambapo nimekupa fursa ya kuweza kutazama clip ya video, lakini pia uweze kujifunza mambo mengi sana kutoka kwa wasanii. We know one among the target ambayo huwa wasanii wanafanya ni kuweza kutuaminisha kwamba wamekuwa kubwa kiasi gani, lakini pia na movement katika kazi zao ni moja kati ya kitu ambacho pia huwa wanapenda sana kutuaminisha kwamba okay, wameweza, wamesucceed na wameweza kufanikiwa sehemu fulani katika maisha ama katika industry pia ya muziki. Sasa HARMONIZE amesema yeye ni free wifi. How? Najua watu wengi wanajiuliza kivipi HARMONIZE mbona kama anatutatisha. Amesema ya kwamba yeye ni free wifi by the way, lakini pia akatujuza kabisa kwamba lazima tunamhitaji, yes, free wifi. Cha muhimu tufanye ku update Windows zetu, alafu tuonane na HARMONIZE on Friday. Akaweka vimoji vya mawingu viwili katika Insta story yake. Lakini ya kuishia hapo akasema what I'm going to do next music. Unaona, yani katika mziki wake ujao nini ambacho anaenda kufanya katika mziki. Akaonyesha, akaweka clip ya video kwamba mtu anakuja anataka kumshambulia, unaona, alafu yeye akachukua zake kiti akawa sasa anajiami. Yule mtu akaja anarusha zake mateke matikitaka. Kwanza yule mtu akamkwepa, kumkwepa akakaa chini. Alivyokaa chini alafu akachukua zake kiti akamalizia. Ina maana kwamba hakutumia jazba wala hakupaniki, alikul, alivyocool akamweza yule ambaye alikuja kumshambulia. Kwa hiyo anamaanisha kwamba ndivyo ambavyo atautumia mziki. Mziki ukitaka kumpiga anaukwepa kwanza, anahakikisha kwamba umelegea, ukianguka chini basi anahakikisha kwamba anafanya ya kwake, alafu anahakikisha kwamba ameuweza. Ndivyo ambavyo amezungumza HARMONIZE, ndicho ambacho anaenda kukifanya kwenye next music. Lakini pia akaweza kutuandikia kwamba yeye ni free wifi update window yako hiyo, unaona, alafu tuweze kuonana na HARMONIZE siku ya Ijumaa, tutaonana naye. Lakini pia akasema kabisa kwamba yeye ni free wifi by the way, kila kona we need him so that tuweze kumtumia, yani kwamba wajiconnect chapchapu ili waweze kutrend, kwa sababu HARMONIZE ni wifi, kwamba ana trend, jina lake tu kilitaja unatumika, basi unaweza kutrend. Yani ndivyo ambavyo amemaanisha, na ndio maana nikakupa clip ya video ili uweze kusikiliza ni kwa namna gani ambavyo HARMONIZE amesema kwamba yeye ni free wifi, to update Windows yetu, alafu tuonane naye Ijumaa. I think Ijumaa ndivyo ambavyo anaamua kudondosha ile ngoma ambayo sisi tunaisubiria sana, ile remix ambayo watu wengi wanaitazamia mambo mengi ndani yake. E bana, we can't wait to hear the remix ambayo tumeisubiri for a long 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 time. Itakuwa tena ni remix nyingine ambayo imefanya vizuri kabisa, lakini pia tuliona watu wengi wanaisubiri. Yani ngoma haijatoka lakini ina trend kinoma noma, watu wanaifanya kama kwenye TikTok vile challenge, lakini pia tumeona na watu wengi pia wakiendelea kuimba kabisa kama wameikachi hivi, lakini bado haijatoka. So we can't wait to hear it on Friday. Tumebakiza tu siku moja, tutaangalia ni nani mshindi, nani kati ya side A na side B, kwa sababu tunaelewa hajaenda tu direct HARMONIZE, lakini alichokuwa anamaanisha ni kwamba tutaona itakuwaje na vile vitu ambavyo sisi tunazungumza masuala ya kununua viewers na vitu vingine kama hivyo, tutakuja kujaja at the end of the story. Mimi ni Titina wako Aniana, hakikisha una subscribe, lakini turn on notification. It's gonna help you kuendelea kuhabarika na sisi zaidi na zaidi. Bye bye.